Hiyo.
Uzuri sasa amesema, ametumia tena neno la Kiswahili la Kiingereza, to be honest, unajua yani maanake niwe mkweli kwamba baba yangu sio Mtanzania, ni Mganda.
Eh.
Mfano sasa pap bwana, hapana, sisi tunakuvua taji bwana, wewe kumbe babako ni Mganda na tunajua sisi Wabantu baba ndo mwenye, yani mtoto anachukua kabila la baba.
Yeah.
Uko tayari?
Siko tayari kwa sababu baba alivyofariki, nini yote ilienda kwa mama. Kwa mom had a choice ya kuchagua, lakini nilichagua kuwa Mtanzania. Nilipofika 18, mama akanipa choice. You can choose kwa sababu kwa kuwa babako sio Mtanzania, you have a choice. Lakini nikasema mama, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, maisha yangu yote ni hapa. Sawa baba he's Ugandan, lakini mimi najivunia kuwa Mtanzania na najua kabisa mimi ni Mtanzania. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, Watanzania ndo wamenilea. Kwa hiyo sioni sababu ya kujikataa na sioni sababu ya watu kusema labda Tracy sio Mtanzania. Mimi nimekulia hapa, Kiswahili nakijua vizuri tu. Isije labda ikaleta contradictions zozote. Kwa hiyo yes, najivunia sana kuwa Mtanzania.
Sawa.
Tatizo unajua ni nini Wabantu? Inaweza ikatokea kuna scenario zishatokeaga, lakini sio kwenye mambo ya umisi, kwenye mambo mengineyo ya kimichezo. Soka soka hivi. Yaani Waganda wanaweza wakasimama sasa hivi wakasema huyu ni mtu wetu bwana. Yaani wewe Tracy ni mtu wetu sisi, Tracy bwana ni mtu wetu.
Kunyang'anyana hiyo.
Nyie mnaita mrembo wa Tanzania. No. Huyo ni mrembo wa Uganda. Ana sababu zote za Uganda. Mtu akaja na facts za kwamba baba yake tena alizaliwa hapa, babu yake alikuwa hapa, bibi yake alikuwa hapa. No, Watanzania huyo ni mtu wetu. Yalitokeaga kwenye michezo huko. So na hili inaweza likatokea Waganda wakaibuka hapa wakasema no, Tracy ni mtu sasa
Waganda tuache kwanza kidogo. Hem, tuacheni eh.
Ama watawahoji kwamba you guys, where have you been muda wote?
Where have you been?
umeona, kwa utawakataa.
Yes, okay.
Utawakataa.
Sitowakataa in such, lakini and I'll just be yani very forward. Nilipewa hiyo nafasi, japokuwa sikuzaliwa kule, lakini nilipewa hiyo nafasi ya kuchagua, Tracy, do you want to take the Ugandan citizenship ama the Tanzanian citizenship? Mimi kama Mtanzania nikaona kabisa nimezaliwa hapa, yaani nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesoma hapa miaka yangu yote yote yote. Kuikataa nchi yangu haitakuwa haki.